Makalla ametoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam wakati akifungua mkutano wa kuweka mikakati ya kukabiliana na ukatili wa kijinsia, ambapo amesema katika kipindi cha Januari hadi Machi 2021 jumla mashauri 1243 ya kutelekeza watoto, 991 ya ukatili wa watu wazima na 529 kwa watoto yamefunguliwa katika halmashauri tano za mkoa huo.
Ni kwamba vitendo hivi vinafanyika majumbani, vinafanyika kwa hata kutumia ndugu zetu. Ndio maana inashauriwa kama wewe una watoto wako, hata kama mgeni wako ni anko wao, anasema leo nitalala na akina anko, simwamini.
Aidha, Makalla ametaka adhabu kali zitolewe kwa wahusika wa vitendo hivyo ili kuweza kuvikomesha na kulitaka jeshi la polisi na wataalamu wa afya kuharakisha ushahidi pindi tukio linaporipotiwa.
Bila hivyo, wahalifu watakapopata nafasi ya kuingia katikati, takwenda mahakamani, ripoti ya daktari ithibitishe kwamba huyo mtu alifanyiwa kitendo hiki. Ikishasema hakufanyiwa, kesi ipo hapo.
Ni pia kamati za MTAKUWA ziendelee kufuatilia kwa karibu sana haya matukio na kuhakikisha kwamba kesi zote ambazo zinakuwa zinapelekwa katika vituo vyetu vya madawati na polisi na mahakama zinafika mwisho, ili kusudi wale wanaofanya waweze kuhukumiwa na iwe mfano kwa wale wengine ambao wanafikiria kufanya vitendo vya namna hiyo.
Akizungumza kwa niaba ya wakuu wa wilaya wa halmashauri tano za mkoa wa Dar es Salaam, amesema ofisi zao zimejipanga kuhakikisha vitendo hivyo vinatokomezwa katika mkoa huo.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunatekeleza mpango kazi wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto wa mwaka 2017 na 20. Hii ndio mwongozo wetu, dira yetu katika utekelezaji wa majukumu ya kila siku.
Saud Abdallah.